Sana.
Kwanza nataka kuongea kuhusu hizo kauli kinzani, na nimeona katibu wa Chama cha Mapinduzi ameongea kauli tofauti na waziri mkuu, lakini pia Mbarawa, waziri wa miundombinu, ameongea kauli tofauti na waziri mkuu.
Ndio.
Waziri mkuu anasema kwamba walivyoenda kwenye maonyesho ya Dubai, inaitwa Dubai what? Trade nini?
Expo, Dubai Expo.
Expo, kwamba Watanzania ndo walikutana na hiyo kampuni ya DP World. Lakini waziri anasema kwamba kulikuwa na ushindani kati ya makampuni sijui saba. Lakini labda niwakumbushe mwaka 2022, it was Feb, eh? Kulikuwa na Dubai Expo na rais na viongozi mbalimbali wa serikali, na tarehe 7 Julai hiyo siku ilikuwa dedicated, yani kama ile siku ambayo ile siku ambayo nani ilifunguliwa Dubai Expo, next day it was dedicated for Tanzania, na ndio siku hiyo ambayo ile Burj Khalifa iliwekwa bendera ya Tanzania.
Ndio.
Sijui inasikika vizuri? Yes, yani Rais Samia alifungua Dubai Expo.
Unasikika, unasikika, endelea. Ehe.
Dubai Expo ni maonyesho makubwa sana ya Dubai na yanafanyika mara moja kwa mwaka, na Rais Samia ndo alifungua Dubai Expo, na kuna siku ya pili yake it was dedicated for Tanzania. Sasa unajiuliza why was it dedicated? But on the same day hiyo contract was signed ya kuhusu hiyo Dubai World. Watu unajua it was signed long time. MOU ilikuwa signed.
MOU. Hiyo MOU.
Yes, ilikuwa signed, lakini vitu vilifanyika kwa siri.
Ndio.
Later wakaja kupelekwa wabunge. Sasa mimi kuna taarifa nimepata kutoka huko huko serikalini. Unajua sio kila mtu ambaye anafurahia hivi vitu vinavyoendelea, eh?
Ndio.
Sasa
Kabisa, na ndio maana hata mkataba umevuja.
yes, kabla ya NEC haijafanyika, a week ago, kabla ya NEC nasikia watu wa DP World wali reach out wakasema, no, si hatuwezi kuendelea na mkataba, kuna vurugu huko kwenu, makelele, si kuna maandamano, kuna wanaharakati wanapiga kelele, sisi hatuwezi kuendelea na nini, kwa hiyo tunataka mrudishe hela zetu tulizowapa.
Ndio.
Walipewa rushwa, kuna rushwa ilitolewa dola, yes, dola milioni 100 ambayo ni bilioni 200 kama na 50, just
We unafahamu kama wamepewaje? Wamepewa sasa kama kikundi, kama serikali au wamepewaje?
wamepewa watu watatu.
Au hiyo taarifa una?
Mimi naomba shangazi nisiwataje hapa, ila mi naweza tukaongea mi na wewe.
Haya.
Wamepewa watu watatu ambao walikuwa ndio mastermind wa hiyo shughuli, dola milioni 100.
Haya.
Sasa wakaambia turudisheni hela zetu. Kwa hiyo
Ehe, wamekamatana mashati. Ehe.
ikabidi fasta iitwe NEC ili kuweza kuendorse hicho kitu, ili ionekane kwamba chama kina sapoti na nini na nini, na ndio maana ikaitwa NEC Fasta. Kwa hiyo huu mkataba unahusishwa na rushwa kubwa kweli kweli, yaani rushwa kubwa kweli kweli. Waandishi wa habari wameongwa, wahariri wa vyombo vya habari wameongwa dola 100,000, dola 50,000, na ndio maana hawaandiki hizi taarifa. Angalieni press ya mwenyekiti imeandikwa na gazeti gani? Angalieni, hakuna hakuna mainstream media iliyoandika, na wamepigwa mkwara, hakuna kuandika taarifa yoyote negative kuhusu DP World.
Hakuna mainstream hakuna. Ndio.
Kwa kuna rushwa kubwa sana. Sasa coming to Madeleka, actually Madeleka, mimi wakati niko Serengeti nilikuwa na ziara, kuna mtu huko Watisi aliniambia huyu mtu atakamatwa, and I told Madeleka be careful, utakamatwa.
Maskini.
Yes, akasema akasema ana kelele sana, mwambie huyo rafiki yako atakamatwa.
Kwa sababu ya hiyo DP World.
Na nikamwambia be careful, utakamatwa. Sasa that was Thursday last week. Leo Jumatatu kakamatwa.
Kwa actually ni mkakati, kuna pesa, yani kuna fungu la kunyamazisha watu, shangazi. Yaani unaambiwa jamaa, watu wana budget ya kunyamazisha watu, ya kunyamazisha wewe ukijidai kimbelembele wanakunyamazisha.
Kazi ipo. I say.
Wakiona hawezi kunyamazisha, ndio hivyo wanakukamata, wanakutisha na vitu kama hivyo. Kwa actually Madeleka hajakamatwa kwa sababu ya hii kitu sijui hiyo ya plea bargain. Madeleka amekamatwa kwa sababu ya mdomo wake. And next ni silaha. Kwa hiyo watu wote ambao wana mdomo wanaozungumza hili jambo watapata shida, either watatekwa au watakamatwa. Hata nani Soka alikuwa anapotezwa actually, the plan was awe abducted. Bahati nzuri kuna mtu alimuona wakati anaenda kukamatwa, kwa sababu hawakumkamata kawaida.
Wanachukua eh,
Mazingira Soka alikuwa kama ametekwa, lakini wakati anafanyiwa hivyo waliona kuna mtu amfanya nini, amewaona, kwa wakawa na wasiwasi. Lakini short of that, leo tusingekuwa na Soka. Kwa hivi vitu jamani, ni vitu ambavyo kwa kweli vina, yani mtu kujitoa mhanga kuzungumza na kufanya nini, ni vitu vya hatari na ambavyo watu wanaofanya hivyo wanapaswa kutiwa moyo sana, kwa sababu we are dealing na watu ambao ni mafia, watu ambao wana hela, watu ambao wana mamlaka, wana madaraka, wana kila kitu.
na pesa.
Yeah. Kwa hiyo nitaka tu nizungumzie hilo, yaani a lot of money is involved, watu wenye pesa zao na wanasema hawarudi nyuma. That's what they are saying. Nyie pigeni makelele, lakini haturudi nyuma. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo shangazi, nataka tu
Nimeona hata katibu nimeona katibu mkuu pia amesema kwamba yani wafanye haraka sana, yani wakamilishe huu mkataba mzuri kabisa. Kwa hiyo ni kama kuna shinikizo na kuna jeuri.
yaani wanataka waje faster. Hao Waarabu sasa hivi ni kama wanaogopa kwa sababu ya vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo inabidi tuongeze kasi, lakini actually wanajua nini kinaendelea, they are following, na walikuwa wameogopa kuja kwamba sasa, kuna vurugu na nini na nini, so we are not ready. Ila hawarudi nyuma, yani wanajua wamefanya makosa, lakini they are not ready kurudi nyuma, yani there is no turning back. As I'm telling you, kuna watu wamepewa nyumba Dubai huko Jumeirah, sijui wanapaita, mi sipajui,
Na wewe mwenyewe unaisikia ehe.
the most
Jamani, shanga ehe.
ya nani.
Jumeirah.
Haya, kuna mtu sasa kapewa, kuna mtu kapewa nyumba ina dhahabu, yani everything you touch is gold. Alafu kuna waziri mmoja alihongwa dola milioni ngapi sijui, ambayo ni kama ni sawa na 4 billion eh? Alafu alivyofika Tanzania akaenda kununua nani apartments Mikocheni, kanunua apartment 10 ambao kila moja ni dola 250,000, ambao ukiona equivalent ni hizo pesa almost alizopewa na chenchi inabaki na amelipa cash.
Ase,
Kwa kama kuna yani, tungekuwa na waandishi wa habari wa uchunguzi wangeweza kuchunguza hicho kitu, kwa sababu ni kweli amenunua hizo apartment 10, kila moja dola 250,000, na watu walivyofuatilia wakagundua alikuwa ametoka Dubai kama 3 days before, akaja akanunua cash money na chenchi imebaki.
kachanganyikiwa huyo.
Kwa hiyo tungekuwa na waandishi wa habari wanaoweza kufuatilia, wangeweza kufuatilia hivi vitu.
I say.
Of course PCCB hawezi kumchunguza wachunguzaji bosi wao, lakini tungekuwa na independent investigative journalist wangeweza kuchunguza hili jambo na wangeliweka wazi, kwa sababu vitu vipo kweli, amenunua hizo nani hizo apartment, lakini ndio hizo hela za nani hizo hela za DP World. Kwa ukiwa na mdomo tu option
Kwa hiyo unachosema shangazi, kwa hiyo shangazi, unachosema hapa kuna pesa imetembea ya nguvu na inaonekana ni hongo ambalo limefikia wengi kwa viwango tofauti tofauti.
vipi, Tofauti tofauti, yani kulikuwa na fungu la kunyamazisha watu, fungu kabisa, wewe una mdomo unapewa hela
Ehe, I say.
eh, kulikuwa na fungu kabisa. Alafu fungu la mawaziri, fungu la wabunge, fungu la wahariri, wahariri wa habari na watoke wakanushe. Wahariri wa habari wamelipwa dola 100,000. Umeelewa?
Mm, kazi sana.
Kuna wale influential Waandishi wa habari wakina Kitenge, wakina dola 50,000. Upo dada?
Eh? He.
Mhm.
Na kwa of course wao si wana pesa, kwa hiyo kwa sababu wana pesa, mimi najua kwa hizi nchi za Kiarabu kwa sababu ya mafuta, pesa kwao ni mambo madogo sana. Yaani sisi ambao tunaweza tukachukulia ni pesa kubwa kwao, hata begi. Si unajua kwa wananunuaga mabegi dola 10,000, 5,000, kiatu dola 5,000.
Hata begi wananunua hii.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni rushwa. Sasa wakawa wanasema sisi hatutaki kuendelea na huu mkataba wenu, hatutaki kuja Tanzania, turudisheni dola zetu milioni 100. He, wanatoa wapi? Watu washakula hela.
Sasa kwa hiyo mimi labda niulize, kwa hiyo kwa mujibu wa mtoa taarifa wako walikuwa wako tayari, hawako tayari kuja kwa sababu hiyo. Sasa watakujaje? Kwani maana hata nilitweet, watakujaje kwa amani na hawakubaliki na watu? Hawezi kuonga Watanzania wote.
Yaani walivyo reach out kusema sisi hatuwezi kuja kwa sababu huko kuna fujo, na ndio maana unaona kuna nguvu kubwa imetumika. Iliitishwa NEC na sasa hivi unaona viongozi wa CCM wanapita kwenye mikoa wanaendelea wanatoa elimu. Nadhani umeona mkutano wa Chongolo uliofanyika Mbeya, mkutano wa mwenyekiti wa UWT uliofanyika Lindi, hayo maandamano yaliokuwa anatakiwa kufanya na UVCCM kupongeza, lakini wame calculate wakaona tukiruhusu UVCCM na Chadema hapa wakisema wanataka kuandamana, Bavicha itakuwaje? Kwa hiyo wamepiga marufuku. Yeah.
Lakini sasa labda niulize, kwa sababu inaonekana kama kuna wengine, na ndio tumeuliza sasa hivi ufisadi au uchawa. Kwa hiyo inaonekana kuna watu wamenufaika wenyewe, wamepata maslahi yao, lakini kuna wengine wanafanya uchawa. Unaweza ukakuta mtu kama yule anapewa labda kwa siku shilingi 2,000, 3,000 au hata 10,000. Haya, kwa hiyo hajui kwamba mwenzake ameshanunua apartment 10. Kazi ipo.
Sasa hawa hawajui chochote, wanapewa tu hela ndogo.
I see. Watu wangekuwa na akili.
Hawa hawajui, wanaambiwa tusema hivi na hivi na hivi, hata hawajui chochote, wanaenda tu kuropoka, wakina Mwijaku sijui nani, hawajui wenzao wamekula dola milioni 100.
Ehe. Ha,
Wao wanapewa 500,000, wanapiga kelele, watu wamevuta pesa ya kufa mtu.